Mtazamaji, karibu tena kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na Mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta. Ninaamini kinakupata salama hapo nyumbani au popote unaponitazama. Tunamtukuza Bwana Yesu kwa mambo makubwa ambayo anaendelea kuyatenda kupitia kipindi hiki, kwa miujiza, uponyaji na zaidi ya yote wokovu wa nafsi. Maana lengo ya kipindi hiki ni kutafuta na kuokoa waliopotea. Na tunamshukuru Bwana kwa sababu tumeona Bwana akiokoa wengi. Kama mwaka mmoja tangia kipindi hiki kimeanza, tumeuona mkono wa Bwana, maisha ya wengi yamegeuzwa. Na siku ya leo ninaona Bwana akikutana na wewe. Kama ni mara yako ya kwanza, nataka nikuhakikishie Bwana yuko tayari kukutana pamoja na wewe. Na somo letu siku ya leo nitaenda moja kwa moja kwa neno la Bwana. Somo letu ninataka kumzungumzia Mungu anayejibu maombi. Ndugu mtazamaji, nataka ujue siku ya leo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayejibu maombi. Na leo kama unahitaji lolote ambalo unahitaji Bwana akujibu, tarajia ninapomzungumzia Mungu anayejibu maombi, leo atakujibu katika jina la Yesu. Taanza kwa kusoma katika Zaburi 65 ule mstari wa pili. Zaburi 65 ule mstari wa pili anasema hivi: wewe usikiae kuomba, wote wenye mwili watakujia. Wewe usikiae kuomba. Mungu wetu anasikia maombi, anasema wote, ukiwemo wewe, haleluya, likiwemo hitaji lako, anasema wote wenye mwili watakujia. Na kama una mwili, basi ujumbe huu unakuhusu siku ya leo. Anasema wote wenye mwili watakujia. Nisome mstari wa 5. Mstari wa 5, maandiko anasema kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, e Mungu wa wokovu wetu. Kwa mambo ya kutisha, nisikilize, Mungu anasikia na kujibu maombi. Na sio tu kujibu maombi, anajibu kwa mambo ya kutisha. Na haijalishi changamoto unayopitia leo, kama Mungu ataijua, atakujibu kwa mambo ya kutisha. Tunapoomba tunamjulisha Mungu mahitaji yetu, tunamwambia Mungu tunachopitia, na Mungu anapojulishwa kile tunachopitia, maandiko yanasema kwa mambo ya kutisha utatujibu. Ninakuombea katika jina la Yesu. Sijui ni jambo gani au tatizo gani unapitia siku ya leo, nataka nikuhakikishie tuna Mungu anayejibu maombi sivyo kawaida, lakini kwa mambo ya kutisha. Paulo akaandikia kanisa la Waefeso, akaambia katika Waefeso 3 ule mstari wa 20, anasema basi atukuzwe, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Awezaye kutenda mambo ya ajabu. Na leo ninakutabiria, Yesu anakwenda kutenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Awezaye. Sijui ni jambo gani unalolipitia leo, lakini ninamjua Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu hata kuliko yote ambayo wewe unaweza kuomba. Nisikilize, mtu mmoja akasema, kama kuna mtu wa kuomba, basi kuna Mungu anayeweza kujibu. Na leo ninakuombea katika jina la Yesu. Labda unanitazama, unahitaji Hitaji lolote ambalo haujamwambia mtu au mtu yeyote anajua lakini hana msaada kwako, ninamjua Mungu leo ninayemleta kwako anayeweza kujibu maombi. Isikilize, Biblia imejaa watu, wanaume kwa wanawake, ambao Mungu alijibu maombi yao. Na leo Mungu yule yule hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele, na yuko tayari leo kujibu maombi yako. Nisikilize, nitakwambia mambo matatu kwa nini Mungu anaweza kujibu maombi, na nitakupa ushuhuda wa namna Mungu anaweza kujibu maombi ili imani yako inuliwe. Na siku ya leo chochote ulichonacho kama hitaji, ninamwona Bwana akikupa jawabu katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu ajibu maombi? Jambo la kwanza ni kwa sababu Mungu ni baba yetu wa mbinguni. Mungu ni baba yetu wa mbinguni. Tunasoma katika Mathayo sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 7. Kwa nini Mungu anajibu maombi? Cha kwanza kabisa, kwa sababu yeye ni baba yetu wa mbinguni. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea, na kila atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Mstari wa 9 anasema au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 10, au akimwomba samaki atampa nyoka? Mstari wa 11 anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Baba yenu aliye mbinguni. Mungu ni baba yetu aliye mbinguni, na anaweza kutupa mema wamwombao. Nisikilize ndugu mtazamaji, yeye ni baba yetu wa mbinguni, na anasema hapa Yesu anamlinganisha baba wa mbinguni na baba wa duniani. Anatuonyesha vile baba wa duniani. Naamini unanitazama leo na una baba, au wewe ni baba wa mtoto, au wewe ni mtoto una baba. Nisikilize, anasema baba wote wa dunia hii kulinganishwa na Mungu wa mbinguni, baba wa mbinguni, anasema wanaitwa waovu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ikiwa baba wa dunia hii anaweza kutupa lolote tunalomuomba, anasema sije baba wa mbinguni ambaye ni mwema, asiyeisha, wa jana, leo na hata milele, asiyebadilika, anaweza kutupa mema, kuwapa mema wale wamwombao. Mungu anajibu maombi kwa sababu yeye ni baba, na sio tu baba, ni baba mwema. Ni baba. Mungu anapokuwa baba katika maisha yako ni baba mwema. Na ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 8 anasema lakini mtu yeyote asiyetunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Nao ni Roho Mtakatifu anavuvia watu au Paulo kumwandikia Timotheo maneno haya, na haya ni maneno yaliyotolewa na Roho Mtakatifu yakiandikwa. Anasema lakini yeyote asiyetunza walio wake, na wewe Mungu ni baba yako, wewe ni wa Mungu. Anasema mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake. Mungu anapokuwa baba katika maisha yako, ana uwezo wa kujibu chochote unachomwomba. Nisikilize, kama baba wa dunia hii hawezi kumwona mwanaye akiteseka na akanyamaza, je, Mungu wa mbinguni ambaye maandiko anamuita ni mwema, anajibu maombi kwa sababu ni baba yetu aliye mbinguni na ni baba anayewajibika. Nataka nikuambie, haijalishi unachopitia, kama Mungu atakusikia leo, atakujibu kwa mambo ya kutisha. Kwa nini Mungu anajibu maombi? Namba 2, Kwa nini Mungu ajibu maombi? Kwa sababu ana uwezo na nguvu ya kufanya unachohitaji. Ana nguvu na uwezo wa kufanya unachohitaji. Na unisikilize mtu wa Mungu, hakuna jambo asiloliweza Mungu. Na ndio sababu hamna kesi ambayo iko complicated kwa Mungu. Labda wanadamu wamekuambia hili haliwezekani, nataka nikuambie ndio sababu wanaitwa wanadamu. Ninamjua Mungu anayeweza mambo yote. Hamna hitaji ulilonalo linaloweza kumwembarasi Mungu. Hakuna hitaji ulilonalo linaloweza kuwa zito kumliko Mungu, maana ana nguvu na uwezo wa kufanya unachohitaji. Nisikilize, mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Unapofika mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanzia. Nisikilize na habari njema, Mungu anaweza kufanya hicho kitu unachohitaji siku ya leo. Alimwambia Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 14, katika kitabu cha Mwanzo 18 ule mstari wa 14, anamwambia Ibrahimu, anamwambia baada ya kumwambia Ibrahimu, wakati kama huu utakuwa na mtoto. Haleluya! Ibrahimu hakuamini anapolinganisha umri wake, hali alionayo na maneno anayoambiwa. Lakini sikilize, akaulizwa swali hili, kuna neno gani? Kuna neno gani? Kuna neno gani? Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Lebush kama na mahada. Kuna neno gani? Anakuuliza leo, kuna neno gani? Ni hiyo kansa asiyoweza kuiponya? Kuna neno gani? Ni huyo mme unayemtafuta? Kuna neno gani? Ni huyo mtoto unayetaka? Kuna neno gani? Ni hiyo kazi unayotafuta? Anasema kuna neno gani? Mungu anatafuta neno. Mungu anatafuta jambo ambalo hataweza kulifanya, aweze kulifanya siku ya leo. Kama haujamjulisha, ndio sababu halijafanyika. Ikiwa atalijua, basi maandiko anasema ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo asiloliweza. Akamuuliza Ibrahimu, ni neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kalibos katayaba. Nataka ujue siku ya leo, ndugu mtazamaji, ya kwamba hakuna neno asiloliweza Bwana. Na leo kwa habari yako na hicho unachopitia, hilo hitaji ulilonalo, hayo machozi uliolia, nataka nikuambie siku ya leo, anaweza kuyafuta hayo machozi, kwa sababu ni Mungu anayejibu maombi. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu ana njia zaidi ya bilioni 1 ya kukutoa katika hiyo changamoto. Labda umebanwa na madeni, nina habari njema ya kwamba Mungu ana njia zaidi ya bilioni 1 wakati wanadamu hawaoni njia. Nataka nikuambie, Yesu akasema mwenyewe, mimi ndimi njia. Hakuna mwanadamu aliyedhubutu kusema neno kama hilo. Yesu akadiriki kusema mimi ndimi njia. Kama hakuna njia, anasema mimi ndimi njia. Ninakutabiria siku ya leo, hakerus kama nanda, hiyo nyumba yako haitauzwa, maana mimi ndimi njia. Anafanya njia ya kutoka. Nasema katika Isaya 55 ule mstari wa 8 hadi wa 9, nisikilize. Anasema, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Mawazo yenu, mwisho wa mawazo yako ndio mwanzo wa mawazo ya Mungu. Anasema mwisho wa njia yako ndio mwanzo wa njia ya Mungu. Mstari wa 9, maandiko anasema hivi, anasema kwa maana kama mbingu ilivyo juu sana kuliko nchi, anasema kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Na unisikilize, kama kuna kitu kinakusumbua basi hakiwezi kumsumbua. Na ndio sababu katika shida zako zote anasema tumkabidhi, tumwambie Bwana hayo unayopitia. Umeambia wanadamu wamekucheka, umeambia rafiki zako wamekucheka, lakini ukimwambia Bwana, mwimbaji mmoja akasema kuna Mungu mbinguni anayejibu maombi. Nina habari njema ya kwamba Mungu akijua unachohitaji Anaweza kukujibu, ana nguvu na uwezo wa kujibu. Nao nikwambie ushuhuda huu, ushuhuda ninavyozungumza sasa hivi uko kwenye YouTube yetu, unaweza kufikia ushuhuda. Ukienda kwenye Redeemer's Hour utaupata ushuhuda na utakuinua. Nitakwambia tu kwa muktasari ambacho Mungu amekitenda kwa mwanangu mmoja kanisani na kuchunga, kitu ambacho Mungu amefanya kwa mtu kwa muda mfupi sana, yani kukuonyesha na kuinua imani yako. Hili sio tu la kukusomea shuhuda, lakini unaweza kuaccess kwenye YouTube yetu through Redeemer's Hour kama unavyoona kwenye screen, na ukakutana na hili shuhuda na imani yako ikavuviwa siku ya leo. Kuna huyu dada ambaye alikuja kanisani akiwa na mambo mazito ambayo amemsibu, amemtesa kwa muda mrefu. Akaambiwa na mshirika wetu mmoja, nenda kanisani utakutana na Bwana. Akamwambia kutana na mchungaji wangu and then Mungu atakutana na wewe. Akaja akiwa na mambo zaidi ya matano, na nitakuorodhesha haraka and then kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, alikuwa amekataliwa na familia, na kwa kuwa ipo kwenye ushuhuda na alishuhudia mwenyewe, sikuwa na haya kuambia haya ambayo Bwana aliyafanya na alitenda katika maisha yake. Na kumbuka, huyu dada alikuwa na mambo yasiyo ya kawaida. Anasema mume wake wa kwanza, kwa sababu tu ya kuwa pamoja na mume wake, anasema jambo likatokea, mume wake akafa. Mume wake alipokufa alikuwa na dada yake hapa Dar es Salaam. Akaja kwa dada yake ambaye hakuwa na mume wake, alikuwa anafanya kazi mahali. Alipoanza kuishi na dada yake, dada yake akafa. Haitoshi, akapata mchumba, akapata mwanaume. Siku wanakwenda kufanya harusi, wanatoka eneo moja kwenda eneo nyingine, wakiwa katika msafara wa harusi yake, wakapata ajali, ndugu wawili wakafa. Na unisikilize, siwezi kuendelea zaidi, lakini kila mtu anayehusiana na yeye anakufa. Nao kwa sababu hiyo wakadhani ni mchawi, wakadhani ni mchawi, wakamtenga. Ameteseka, amelia. Pamoja na kukataliwa, alikuwa na tatizo la moyo kwa sababu ya maumivu na kukataliwa, akijua kabisa yeye sio mchawi wala hajajihusisha na mambo yote ya kichawi. Na unisikilize, adui shetani anaweza kumgeuza mtu akawa madhabahu hata pasipo yeye kujua, na shetani akamtumia kuharibu watu wengine, tukadhani ni huyu mtu hata bila yeye kujua. Haleluya! Na unisikilize, hilo tatizo likamletea yeye kuwa na tatizo la moyo ambalo kama nesi anasema walipojaribu kwenda kutafiti linahitaji zaidi ya milioni 20 na kitu ili akaweze kufanyiwa operation ili kutatua hilo tatizo. Alikuwa hawezi kulalia upande mmoja wake, analalia upande mmoja tu. Nao angalia hilo tatizo la pili. Tatu, alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia usiku, anaingia ukutani anapotea, and hatimaye anarudi. Na mtoto huyu amekuwa akimwambia mama yake, kuna watu wanamwambia amue, na amejaribu mara nyingi kumuua mama yake akishindwa. Huyu dada anasema mara kadhaa ametengeneza sumu ili anywe na anyweshe watoto wake, lakini Mungu akifanya mambo ya kumzuia, yani ameponea chupuchupu. Amekuja na haya yote mtu mmoja. Huyu mwanaye mmoja pia naye anafeli darasani, anapata max ya 0. Haya yote yanamhusu mtu mmoja. Anasema huyu mama alikuwa na nyumba yake ni kubwa, anataka kuuza atoke Dar es Salaam kwa sababu ya mambo anayopitia. Anasema ni nyumba kubwa nzuri, lakini inayoweza kuuzika kwa hela nyingi, lakini watu wamegoma. Yote haya kwa mtu mmoja. Lakini habari njema siku ya leo ninaposhuhudia haya ambayo Mungu alimtenda kwa huyu mtu, na nimesema unaweza kuaccess kwenye YouTube yetu ukaona kila ambacho Mungu ametenda katika maisha ya huyu mama akishuhudia mwenyewe live. Nisikilize ndugu mtazamaji, baada ya huyu mama kuja, nikamwambia huu ujumbe, nikamwambia Mungu anajibu maombi. Nilipomsikiliza nikamwambia nenda nyumbani, kaa siku 3, hatimaye utakuja.
Na nitakumwambia cha kufanya. Akaja siku ya tatu, nikamwambia tena, nenda siku 3 utafunga na kisha utakuja. Aliona huyu mchungaji mbona hana mapenzi na moyo, mbona huyu mchungaji hanipendi kabisa. Alikuwa analia, kwa nini mchungaji aniombee? Lakini alikuwa anasubiri marching order kutoka kwa Roho Mtakatifu, ni namna gani tutamsaidia. Ninamsikiliza Mungu, ni namna gani huyu mama atatoka kwenye matatizo yake. Nikimsihi Bwana aweze kufanya njia ya huyu mama kutoka. Nisikilize, Mungu anajibu maombi kama alimfanyia huyu mama ninayekushuhudia, na nina kithibitisho kabisa, unaweza kuangalia, anaweza kutenda katika maisha yako. Nao siku moja akaja kama nilivyomwagiza, siku ya tatu ya mwisho alipokuja katika ibada, haleluya, akampa Yesu maisha yake. Labda ukipata muda wa kusikiliza utaelewa vizuri. Alipompa Yesu maisha yake, nikamwombea ombi moja kanisani, nikamwombea tena, haikuchukua dakika 5. Lakini sikia, baada ya kumwombea huyu mama, sikiliza, watu waliokuwa wamemkataa, haikuchukua wiki, watu waliomkataa siku moja baada, kila mtu ndugu zake waliomtelekeza wakaanza kumtafuta. Mama yake aliyekuwa amemkataa akaanza kumtafuta. Wala haitoshi tu, tatizo la moyo ambalo ameteseka muda mrefu, moyo hawezi kulalia upande huo, akashangaa na biringika kitandani, tatizo la moyo amepona, yale maumivu yote yametoweka. Sikiliza, haitoshi, mwanae wiki moja mtoto baada ya kumwombea wiki moja, mtoto akaingia kwenye mtihani. Mtoto aliyekuwa anapata 5, mtoto aliyekuwa anapata 0, mtoto huyu akapanda anapata 60, 70, wala sio mwezi, wiki moja. Kila mtu ameshangaa, walimu wake wameshangaa. Baada ya huyu mtoto kujaribiwa, baada ya kuombewa, huyu Mungu anayejibu maombi, mtoto huyu aliyekuwa hawezi akaanza kufanya vizuri darasani na anaendelea kufanya vizuri. Hii ni miujiza ambayo imetendeka chini ya wiki 2. Haitoshi, huyu mama ambaye huyo mtoto aliyekuwa anapotea ukutani anarudi, ghafla zile nguvu zilizokuwa ndani zikamtoka yule mtoto. Alisimama madhabahuni Jumapili iliyopita, mtoto mdogo akishuhudia, wala haoni yale madudu tena katika maisha yake. Na kitu kikubwa ambacho naweza kushuhudia, huyu mama nyumba yake ambayo ilikuwa imekataa kuuzika hata kwa milioni 20, ambayo inaweza kuuzika kwa hela kubwa, anasema baada ya maombi watu 4 wakaja siku moja, na kila mtu anataka kuinunua kwa bei yake. Ameishia kuiuza nyumba yake kwa milioni 70, iliyotaka kuuzwa kwa milioni 20 na kitu. Nisikilize, tunamtumikia Mungu anayeweza kujibu maombi, anaweza kujibu maombi. Haya yote nayokusimulia yapo kwenye YouTube, kwenye page yangu, unaweza kufuatilia ukabarikiwa na huo ushuhuda. Na muda hautoshi kuambia Mungu anajibu maombi. Mambo mawili yanaweza kumzuia Mungu kujibu maombi yako. Jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi ina uwezo wa kumzuia Mungu asikusikie. Katika Zaburi 66 ule mstari wa 18 anasema, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia. So popote palipo na uovu, kwa nini maombi ya wengi hayajibiwi? Kwa sababu ya uovu katika moyo. Anasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza, Isaya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili anasema hivi, anasema lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. So maovu yanaweza kufanya Mungu asikusikie, na ndio sababu yule mama, haya yote ambayo ninakuzungumzia yamempata, yametokea, Mungu amejibu. Nilimwambia sharti ni moja, ili Mungu akutendee lazima uokoke.
Na nikamwambia lazima utoke nje uokoke. Baada ya huyu mama kuokoka, kama nilivyomwambia, baada ya kuja mbele kuokoka kanisani, na nilimwambia sikuombei sirini, lazima utoke mbele halaiki ya watu umpe Yesu maisha yako. Na nikampa hilo ndio sharti nakupa, toka nje uokoke. Na alipotoka nje, Mungu amefanya muujiza wa wazi wazi kwake, maana Mungu anapoona uovu hawezi kusikia. Mungu anapoona utakatifu anaweza kufanya jambo lolote. Jambo la pili ni kukosa imani. Kukosa imani. Usipoamini umemkosesha Mungu uwezo. Unapoamini kila kitu kinawezekana kwake aaminie. Ndugu mtazamaji, muda hauko upande wangu. Nimalizie hapa kwa kukwambia tu ya kwamba ninamjua Mungu anayejibu maombi na yuko tayari kujibu maombi yako. Siwezi kumaliza kipindi hiki pasipo kumwombea mtu ambaye anataka kumfanya Mungu awe baba yake. Nataka nikuombee ndugu mtazamaji, wewe ambaye ungependa kumfanya Yesu awe Bwana wako na baba yako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Na ndugu mtazamaji, nataka ujue Mungu anajibu maombi. Nataka nitoe agizo. Wewe ambaye umeokoka, kuna kanisa karibu na wewe, katika mtaa, katika mkoa, katika wilaya au karibu uliko, kanisa nzuri linalofundisha neno la Bwana kwa kweli. Tafuta hilo kanisa. Na pia nimeanza kuwalea kadhaa watu kadhaa ambao wana neema au bahati. Umeokoka leo na una namba, una smartphone, unaweza kuwa na WhatsApp. Baadhi ya watu ambao wamebahatika, nimewatengenezea group ya kuwatumia vitabu, kitabu cha kukupa msingi mzuri wa wokovu. Sio kila mtu, ni wale tu ambao wameokoka kupitia kipindi hiki. Kwa hujaokoka na ukaokoka na unataka msingi mzuri wa imani katika Bwana na mafundisho ya neno la Bwana ya msingi ya kusaidia wewe, tuma jina lako, namba 2, mahali unakotoka. Tuma jina lako na mahali unakotoka. Nitakuunga na hilo group na utafaidi sana mafundisho na maombi kwa waongofu wapya. Ni wale tu ambao wanaokoka kwa mara ya kwanza na hauna mtu wa kusaidia, ili nikaweza kusaidia hata kutoka mbali, nikakupa mambo yatakayokusaidia hata ukienda kwenye kanisa lote, unajua ni namna gani unaanza na Bwana. Na kama wewe ni mgonjwa, nataka utarajie uponyaji. Nakupa nafasi wewe ambaye unahitaji lolote, ukalitume hilo hitaji kwa hizo namba, kwa SMS ama WhatsApp namba, katume hitaji lako ukiamini ya kwamba Mungu anayejibu maombi yanapogusa tu simu hii, namba hii, amini ya kwamba Mungu anakutana na hitaji lako. Na nimalize kwa kumwombea mgonjwa yote unayenitazama siku ya leo. Ninamjua Mungu anayejibu maombi. Kama unahitaji lolote siku ya leo, Baba yangu, ninamwombea mtazamaji wangu popote anaponitazama, walio wagonjwa ninatamka kwa jina la Yesu, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kila kifungo cha mapepo shetani achia watazamaji wangu siku ya leo katika jina la Yesu. Nakemea magonjwa kila namna, nakemea COVID, nakemea kansa, nakemea ukimwi, nakemea utasa, nakemea uchawi katika jina la Yesu. Mapepo nisikie, achia mtazamaji wangu. Ninaamuru uponyaji kwa jina la Yesu. Wale ambao mnaamini Mungu anajibu maombi, tuma ombi lako. Usitume zaidi ya mawili, tuma maombi mawili tu. Mungu atakujibu na utamtukuza Bwana. Njia moja ya kuendelea kufurahia Mungu kujibu maombi, kupanda mbegu yako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Panda mbegu yako kwa ajili ya kazi ya Bwana ili kipindi hiki kiendelee kubariki. Unaweza kufanya kitu leo kwa kupanda mbegu yako ya upendo ili nasi tukawafikie wengine kama vile nimekufikia wewe. Mbegu yoyote tutakushukuru na Mungu akubariki sana. Panda mbegu yako kwa Bwana, sadaka itakayotumika kwa ajili ya kuwafikia wengine. Hadi siku nyingine kama hii, wakati kama huu, Wiki ijayo. Mungu akubariki. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Mchuta wa Redeemers Hour. Shalom.